Hali ulionayo leo pia inategemeana na madhabahu ambayo iko nyuma yako. Madhabahu ni eneo au ni kitu ambacho kinaunganisha ulimwengu unaoonekana na usioonekana. Mungu natusaidie sana. So wewe hapo unaposimama, nyuma yako kuna madhabahu. Nyuma yako kuna madhabahu. Ikiwa kwenye familia kuna madhabahu zilishatengenezwa, zilizojengwa miaka mingi imepita, hata kama walio waasisi wa hizo madhabahu walishafariki, hizo madhabahu zinaendelea kutenda kazi. Kwa mfano, madhabahu ndiyo inayoweza, ndiyo itakayofanya shetani au paleti kwenye familia yako au kwenye ukoo wako au kwenye uzao wako. Unapoenda kwa mganga, mnatoa sadaka za ng'ombe au za nini pale, mnasimamisha madhabahu, kwa sababu hakuna madhabahu ambayo inafanya kazi pasipo sadaka. Kipindi cha nyuma, yamkini nyumbani walikuwa wanafanya ibada za matambiko, zile ni madhabahu, na ndio maana walikuwa wanatoa sadaka za vinywaji, pombe na wanyama. Mungu natusaidie sana. So maisha ulionayo leo ni matokeo ya madhabahu iliyo nyuma yako. Madhabahu ni mlango wa shetani kuja kwenye maisha yako na ni mlango wa Mungu kuingia kwenye maisha yako. Mungu natusaidie sana. Madhabahu ina uwezo wa kucontrol kizazi hata kizazi. Madhabahu ina uwezo wa kucontrol biashara yako. Madhabahu ina uwezo wa kucontrol hata tabia yako. Kwa mfano, unakuta ukoo mzima wote ni walevi, ila ni madhabahu ndio imepelekea hivyo, au hawaolewi, au wote wanakufa kwa tatizo moja. Baba alikufa kwa kansa, mtoto kafa kwa kansa, mjukuu kafa kwa kansa. Hizi ni madhabahu. Au kila mtoto anaingia kwenye ndoa anaachika, mtoto anaoa anaachika. Haya ni matokeo ya madhabahu, kwa sababu shetani anapata nguvu sana ya kucontrol maisha yako kulingana na madhabahu uliona iliyo nyuma yako. Mungu natusaidie sana. Madhabahu ya Mungu ipo kwa ajili ya kuyafungua maisha yako. Hapo ulipo, unapoenda kwenye kanisa lolote la Mungu, kanisa la kweli wa Mungu, unajiungamanisha na madhabahu ya Mungu, unakaribisha madhabahu ya Mungu kwenye familia yako. Mungu natusaidie sana. Unapotoa sadaka kwenye ile madhabahu, it means unakuwa connected na ile madhabahu katika ulimwengu wa roho. Mungu natusaidie sana. Sio kila jambo utafunga na kuomba. Kuna mambo lazima ukubali kujiconnect na madhabahu ya Mungu yenye nguvu ambayo itakusaidia. Yaani madhabahu yenye nguvu kubwa kuliko madhabahu za mababu, kuliko madhabahu za mabibi. Haleluya. Mungu anatusaidie sana.